Story ambayo ina kick sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz kumpa mashavu ama amempa maua yake D'Jaro Arungu kutokana na kile ambacho amekiplay kwenye muziki wa Bongo Flava. Utafahamu pia D'Jaro Arungu amefanya interview pamoja na BBC Swahili, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba wasanii wengi wakubwa Tanzania wamepita mikononi mwake, au vipi bana? So ni story ambayo imepostiwa na BBC Swahili na kuandikwa kwamba D'Jaro Deus Arungu akamtagi hapa, ni mtangazaji maarufu kutokea Tanzania, hujulikana zaidi kwa jina la Baba Mzazi. Ana takribani tuzo 8 za kimataifa alizopata akiwa katika sekta hii ya utangazaji, lakini pia anajivunia kuwa mtangazaji ambaye wasanii wengi wamepita mikononi mwake wakiwa chipukizi kama vile Diamond Platnumz, Best Nasso, Baraka the Prince, Nay wa Mitego, Harmonize, 20% na wengine kibao sana. Diamond amekuja kucomment hapa na kuandika vile ambavyo mchango wa D'Jaro Arungu kwenye muziki wake. So ameandika, D'Jaro Arungu, baba mzazi mwenye roho ya kipekee, hujawahi kudharau wala kunyanyasa ma underground. We love you bro, au vipi bana? So amezungumza hivyo Diamond na amempa maua D'Jaro Arungu public kabisa, au vipi? Huyu anasema sawa, huyu anasema baba mzazi, of course tukupe maua yako. Huyu anasema radio ni TBC FM, kipindi ni Papaso na presenter D'Jaro Arungu, mwamba kabisa wa burudani aise. Mwenyezi Mungu amfungulie dunia ya furaha ya maisha yake. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema inawezekana, maana miaka ya 2007 2011 D'Jaro Arungu alisapoti sana muziki wa Bongo Flava, yani alikuwa anapiga nyimbo zao mpaka unachoka kusikiliza, au vipi? So Best Nasso naye ni mkubwa. Okay, sawa, yeye amezungumza hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, Diamond bwana amekuja hapa amempa maua yake, sifa zake public kabisa D'Jaro Arungu, na kuzungumza kwamba jamaa amekuwa na roho ya kipekee kabisa, amekuwa ana moyo wa kuwasapoti wasanii wachanga hasa wakiwa hawajajipata, au vipi bana? So hiyo ni moja kati ya story ambayo imekiki kupitia entertainment kutokea ndani ya Bongo Tanzania. Na mchongo ni comment yako ni nini? Hakikisha pia una subscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.